Mapambano dhidi ya uvuvi haramu yanaendelea, ambapo wilayani Sengerema mara hii imefanikiwa kukamatwa kwa shehena ya samaki aina ya sangara, yani kayabo, waliovuliwa chini ya kiwango katika kijiji cha Kawekamo, kata ya Nyampande wilayani humo. Katibu tawala wilaya ya Sengerema Bwana Allen Agustin anasema kuwa zoezi hili limefanikiwa baada ya kupata taarifa kutoka kwa wasamaria wema.
Wakati leo niko ofisini, kuna informa mmoja akanipigia simu akasema ukifika eneo la Nyampande kwa ndani kama kilomita 3 au 4 hivi, kuna mtu ameanzisha sehemu yake, anavua ziwani, anawasafirisha, anawaleta pale, anawakausha, alafu baadaye anawapeleka katika nchi jirani. Kwa baada ya kupata hiyo taarifa nikawapigia wenzangu, basi tukaja hapa na tukaona kwa kweli kuna hilo zoezi, na baadaye tukamshikilia mtu mmoja.
Anasema kutokana na zoezi hilo, kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, takriban nyavu 912 yenye thamani ya shilingi milioni 22.8 na samaki tani 6 wenye thamani ya milioni 24 zimekamatwa, ambazo ni mali ya Joseph Kando.
Tumefanikiwa kukamata nyavu 912 zenye thamani ya milioni 22.8, na pia tumefanikiwa kukamata samaki ambao ni oversize na undersize karibia tani 6 wenye thamani ya milioni 24. Kwa nafikiri mkijumlisha hapo mtaona kabisa thamani halisi ambayo tumeweza kufanikiwa kuikamata kwa siku ya leo. Ninachotaka kuwaambia wananchi, tushirikiane, kwa sababu wao wakiona mambo ya haramu kama haya watupe taarifa ili sisi tuweze kuchukua hatua. Kama wao wataamua kukaa kimya, maana yake rasilimali za ziwa zitaendelea kutokomea na hata wao wenyewe maisha yao yatakuwa ni magumu. Lakini kama tukiendelea kupeana ushirikiano, maana yake sisi tutachukua hatua na tutadhibiti uvuvi haramu ili maendeleo yaweze kupatikana kwa kodi na pia kwa wananchi hata mmoja mmoja na wao wavuvi pia.
Benedict Matias, yeye ni afisa uvuvi wilayani humo.
Kwa sasa kuna zoezi kubwa linaloendelea Ziwa Victoria la kuondoa uvuvi haramu linaloendeshwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Kwa hiyo wamebuni njia nyingine ya kuficha rasilimali za uvuvi kwenye mashamba, kwenye mialo.
Ushirikiano huu na wananchi ndio uliofanikisha zoezi hili.
Mimi jana nilipigiwa simu na uongozi wa kijiji cha Kawekamo, kaniambia kwamba kuna mizigo huku imerundikwa. Sasa tumekwenda kuangalia, kwa kweli tumeshindwa kuelewa ni mali ya nani hii. Nikamwambia hebu fanyeni utafiti kufuatilia, ndio akaambia kwamba mizigo hiyo kwenye shamba la Njiwa Poli. Sasa katika shamba la Njiwa Poli ndio ikabainika kwamba mizigo hii ni ya kwake. Ndio na sisi tukaamua kutoa taarifa sasa wilayani.
Kuhusu hawa samaki, kwa kweli mimi nilivyowaona, nimewaona tu leo, maana
Yaani sasa ukiunganisha na kamba zake
taarifa za kuona kwamba magari yanaingia hapa kuanzia Jumapili ndio nikaona gari zinakuja hapa, tukawa tunasikia sikia tu kwamba kuna samaki, ila kushuhudia ni leo, ila sikujua kwamba yamekuja na mzigo gani. Kwa baadaye ndo tukawa tunasikia hapo Njiwa Poli ameleta kambi pale, kuna samaki pale.
Zoezi hili ni zoezi endelevu ambapo wavuvi wanatakiwa kufanya shughuli zao kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa. Edmond Ruta, Barmedastv.